Mimi nina mambo machache sana ya kuzungumza na nyinyi leo, lakini kabla sijazungumza yale ambayo nataka niseme na nyinyi, nianze kwanza kabisa kwa kulipongeza Jeshi la Polisi mkoa wa Ilala kwa uamuzi huu wa kuja kufanya usafi kwenye soko letu la Feri pamoja na wananchi na wafanyabiashara mbalimbali. Hongereni sana Jeshi la Polisi kwa maandalizi mazuri ya usafi. Lakini niwapongeze pia wafanyabiashara na uongozi mzima wa soko letu la Feri kwa kujitokeza kwa wingi na kushiriki. Pamoja na kwamba eneo hili ni eneo ambalo linakusanya wananchi kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam na maeneo jirani ya mkoa wetu, lakini mmeweza kushiriki pamoja na jeshi letu la polisi katika shughuli ya usafi. Hongereni sana wananchi. Na ninajua saa hizi ni muda ambao mngekuwa mnajikusanyia kipato, lakini bado mmeendelea kusikiliza. Imetolewa hapa elimu nzuri kabisa na OCD wetu wa Central kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa, lakini kamanda wa polisi naye ameelezea mambo mazuri sana ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wadogo, ambalo ni jambo la msingi sana. Pamoja na shughuli mbalimbali tunazozifanya, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu. Nikupongeze sana RPC kwa kazi hii nzuri ambayo umeendelea kuifanya kila siku kwenye mkoa wetu wa kipolisi wa kuhakikisha kila unavyokutana na wananchi katika shughuli mbalimbali za kuhamasisha ulinzi na usalama ndani ya mkoa wetu wa Ilala, umeendelea kuwakumbusha wananchi kuhakikisha wanakuwa karibu na watoto wao, kuwalinda ili wasije wakaathirika na matatizo ambayo yamekuwa yakijitokeza. Hongera sana, na mimi ni kuahidi tu kwamba tunaendelea kukuunga mkono kwa kazi nzuri hiyo unayoifanya. Sasa baada ya maneno hayo, niombe niwakumbushe wananchi, leo hiki kilichofanywa na jeshi la polisi, hawajaja hapa kwa lengo la kufanya tu usafi. Kufanya usafi na kukutana na wananchi ambao wanatoka sehemu mbalimbali za wilaya yetu ya Ilala, lakini na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, ni kupeleka ujumbe kwa jamii na jeshi letu la polisi kuhakikisha kwamba linakuwa karibu zaidi na wananchi ambao linawahudumia, kwa sababu kazi ya jeshi letu la polisi ni kuhakikisha mali wananchi na mali zao wanakuwa salama wakati wote. Kwa hiyo hiki kilichofanyika ni katika kujenga mahusiano ya karibu zaidi kati ya wananchi na jeshi la polisi. Mwananchi unavyomwona askari polisi, usimwone kama ni adui, usimwone kama ni mtu anakuja pengine kukukamata. Ukimwona askari au kama kituo cha polisi chochote kiko jirani na wewe, unatakiwa kama kuna mambo ya kihalifu wewe binafsi unayajua, fika kwa wakuu wetu wa vituo vya polisi, lakini nenda kwa ma-OCD wote wa wilaya tano kama ni tukio limefanyika ndani ya wilaya yetu, lakini hata kama limefanyika nje ya wilaya zetu au mkoa wa kipolisi Ilala, na una uthibitisho kwamba huyu ni miongoni mwa wahalifu, nenda katoe taarifa. Taarifa utakayoitoa kwa jeshi la polisi, tumeshaelekezana, taarifa hiyo inabaki kuwa ni siri, na jeshi la polisi haraka iwezekanavyo litaanza kufanyia kazi. Na ndio maana leo mmeona ma-OCD wetu wote watano wamewatajia namba za simu. Namba hizi sio siri, namba hizi zinawekwa wazi kwa wananchi, ili wakati wowote, hata kama hutaweza kufika kwenye kituo cha polisi, unaweza kupiga simu. Niwaombe wananchi, tumieni vizuri namba hizo mlizopewa. Lakini ukipiga simu ukaona OCD pengine hajapokea, kuna mambo mawili: anaweza akawa yuko kwenye kikao, anaweza akawa yuko kwenye mkutano. Usikate tamaa.
Kama ni jambo unataka kulisaidia jeshi la polisi, ni swala la ulinzi na usalama, ni swala la kutoa taarifa za uhalifu, andika hata message au subiri kidogo, alafu piga tena, watapokea na taarifa hii itakuwa imefika na itafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo. Mkoa wa Kipolisi Ilala kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, wameendelea kuimarisha usalama ndani ya wilaya yetu ya Ilala. Tulikumbwa na shida hapa katikati, vijana wadogo kujihusisha na uhalifu, lakini niwashukuru sana nyinyi wananchi, nyinyi ndio mmefanikisha. La kwanza, mmeshiriki kikamilifu katika swala zima la ulinzi na usalama kupitia ulinzi shirikishi, ambapo nyinyi wenyewe mulitengeneza ulinzi shirikishi ndani ya mitaa yenu, lakini muliendelea kuchangia. Na mimi niwaombe na kuwataka kwamba swala la ulinzi na usalama sio la jeshi la polisi peke yake, ni la kila mwananchi. Kwa hiyo sisi wananchi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mahali popote ambapo kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye kwa mujibu wa sheria naye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama ndani ya mtaa wake, kama kuna zorota katika swala zima la ulinzi shirikishi, toa taarifa. Inaweza ikawa kwangu, inaweza ikawa kwa OCD, na OCD atafanyia kazi haraka iwezekanavyo, kwa sababu tunajua kwamba wilaya yetu ni kubwa sana na maaskari tulionao hawawezi kukaa kwenye kila nyumba, hawawezi kuwa kwenye kila mtaa. Pamoja na kwamba wanakuwa muda wote wana magari ya doria, wanazunguka ili wakipewa taarifa waweze kufika kwa haraka, lakini tunahitaji ushirikiano mkubwa kutoka kwenu, na ndio maana unawaona wanaweza wakajichanganya na nyinyi. Kwa hiyo msisite kufika kwenye vituo vyetu vya polisi, omba namba ya simu hata ya askari yeyote, na hii itatusaidia sana kujenga mahusiano mema, na tunaamini wilaya ya Ilala itaendelea kuwa salama. Tunajua wilaya ya Ilala ni kitovu cha biashara, ndio maana leo tuko hapa Feri tukiamini kwamba soko hili la Feri ni soko ambalo linachukua wananchi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini Ilala kwa kiasi kikubwa, lakini pamoja na Pwani. Namba hizo za simu tulizopewa tunaweza kuzitumia kwenye wilaya yoyote, tunaweza kuzitumia sehemu yoyote, na ma-OCD hawa wana namba za simu za ma-OCD wa sehemu mbalimbali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Nyinyi ni wajasiriamali, mnafanya biashara. Wito wetu kwa serikali ni kuwataka mazao haya mnayoyapata hapa kufanyia biashara kwenye maeneo ambayo ni rasmi, maeneo ambayo yametengwa na serikali. Na lengo la rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunakuwa kwenye maeneo rasmi. Akina mama, ipo mikopo inayotolewa na halmashauri zetu zote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imeendelea kuwa mfano mwema na kuongoza katika utoaji wa mikopo. Zaidi ya bilioni 20 zimeshatolewa, na kila mwaka wa fedha, kwenye mwaka huu pekee, mwaka jana tumetoa bilioni 6 kwa wananchi kama mikopo ya kuweza kuchochea biashara zao ili ziweze kuendelea zaidi. Tunataka muwe kwenye maeneo rasmi ili maafisa wetu waweze kuwafikia kirahisi, lakini nje ya mikopo inayotolewa na halmashauri zetu ipo mipango na mikakati mbalimbali ya rais wetu. Lakini juzi nilikuwa kwenye soko la Kisutu kwa mamalishe na babalishe, tumegawa mitungi ya gesi 150 kwa babalishe bure kabisa. Kazi yao itakuwa ni moja tu, kuhakikisha gesi inavyoisha wanaenda kujaza. Tunataka muwe kwenye maeneo rasmi ili tuweze kuwafikia kwa urahisi. Achaneni na biashara za kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Kwanza sio salama. Ikitokea ajali mnaweza mkajikuta mmepata ulemavu ambao haukutarajiwa. Na ndiyo maana kamanda wetu wa usalama barabarani mkoa wa Ilala amekuja hapa, amewaeleza Na bila shaka mmesikiliza vizuri namna unavyotakiwa kutembea ukiwa barabarani kama una watoto, namna unavyotakiwa kuwakinga watoto hao. Lakini wewe mwenyewe unapokuwa unavuka kutoka upande mmoja wa barabara na kwenda upande mwingine, ameeleza vizuri sana biashara. Lakini akina mama, pamoja na kuamka usiku wa manane, hakikisheni angalau ndani ya wiki moja unapata nafasi ya kuogesha watoto wako. Usiwaachie mabinti wa kazi, usiwaachie watu wengine au watoto wakawa wanajiogesha. Madhara yake ni makubwa, madhara yake ni makubwa. Tunajikuta tunazalisha mashoga wasiotarajiwa, lakini watoto wanafanyiwa ukatili wa kupindukia, lakini na watoto wadogo wanalawitiwa, jambo ambalo sisi kama wazazi tuna wajibu pamoja na kufanya kazi. Tenga muda, pata muda, ogesha mtoto wako. Ukiwa unamuogesha utakuwa unafanya kazi ya kumkagua. Ukimwona mtoto wako anatembea pengine kwa shida, muite, mkague, chukua hatua, mpeleke jeshi la polisi, pata RB, alafu nenda kwenye kituo chochote cha afya. Na tumeshamwelekeza mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam masuala haya ya ulawiti yanapofika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma watashughulikiwa kwa haraka sana na taarifa zitaandikwa vizuri. Lakini tuna mwendesha mashtaka wa serikali, tumesema kesi zote zinazohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia kwa watoto tunazipa kipaumbele. Kwa hiyo vijana wenzangu, akina baba, tujiepushe na mambo ambayo ni ya aibu. Maana yake tukikukamata, tukikutia mkononi, ujue kwamba una miaka 30 jela. Kama ulikuwa na miaka 30, maana yake maisha yako yote yatakuwa kule. Na kama ulikuwa ni zaidi ya hapo, kurudi itakuwa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Niwaombe vijana wenzangu, mjiepushe na masuala ambayo yanaweza yakawaingiza kwenye shida. Tutafuteni fedha, lakini tuwe karibu na jamii. Baada ya maneno hayo, niwashukuru sana jeshi la polisi kwa kazi hii njema ambayo mnaifanya ndani ya
Siku ya Polisi Community Service Day. Leo tumeongea na wananchi wa hapa soko la Feri. Nimesisitiza kuhusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Nimewataka sana wananchi watenge muda wa kukaa na watoto wao, lakini nimewataka vile vile wazazi wapate muda wa kuwakagua hata watoto wao, kwa sababu naamini wako hapa Feri, lakini wamewaacha watoto, wamewaacha katika mazingira gani kule nyumbani? Baadhi ya wazazi wanawaacha watoto wao bila kuwa na uangalizi. Hivyo nimewasisitiza kwamba waweze kuwa wanawaacha watoto wao wakiwa na uangalizi, ili taifa hili liweze kupata watoto ambao ni viongozi wa baadaye. Tumewataka wananchi kwanza kutoa taarifa hizi za wanapoona viashiria vya ukatili. Lakini jeshi la polisi limejipanga kikamilifu kama ambavyo umetuona leo katika kutoa elimu. Leo tunaamini tunatoa elimu kwa mwendelezo. Leo tumetoa hapa elimu, lakini kila OCD katika himaya yake anaendelea kutoa elimu kupitia dawati la jinsia na watoto. Na sasa hivi utaona mwamko ni mkubwa wananchi kwenda kutoa taarifa katika vituo vya polisi pale wanapoona tu kuna vitendo vya ukatili vinatokea katika maeneo yao, au wanapoona viashiria vyovyote vya vitendo vya ukatili. Na usalama katika mkoa wa kipolisi Ilala kwa sasa ni salama kabisa. Kila mtaa una vikundi vya ulinzi shirikishi, na hivyo ulinzi umeimarika kabisa kabisa. Nitoe wito kwa wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Na hii hali ya ushwari unayoiona ni kwa sababu wananchi wamedhamiria kwa dhati kushirikiana na jeshi la polisi, wanatupa taarifa za kutosha, na hivyo tumejikita katika kuzuia makosa sasa.
Kwa niaba ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam na kwa niaba ya Bodi ya Huduma za Soko la Samaki Feri, napenda kutoa shukurani kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pia kupitia kwa mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Mr. Wambura kwa maono mazuri Na mazito ya kuruhusu jeshi la polisi kushirikiana na raia katika shughuli za kijamii kama hii ya kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya umma kama hivi leo hapa soko la Samaki Feri. Tunapongeza mpango huu na tunashauri uwe endelevu hata katika maeneo mengine zaidi ya hapa, kwani kufanya hivi tunalileta jeshi la polisi kwa karibu zaidi na wananchi na kuifanya kazi ya kufichua wahalifu kuwa shirikishi zaidi na hivyo kudumisha ustawi wa jamii katika maeneo ya watu wa rika na tabaka tofauti tofauti. Sisi hapa katika soko la Samaki Feri tumefarijika na ujio na ushirika wa jeshi la polisi katika kufanya usafi na kujiona kuwa sehemu ya kudumisha mshikamano baina ya jeshi letu na polisi, jeshi letu la polisi na jamii pana ya Watanzania. Tunashukuru sana kwa kitendo hiki, kwetu ni faraja kubwa na tunawaahidi kuwa tutadumisha usafi daima katika soko letu la Samaki Feri, ikiwa ni kutekeleza kwa vitendo falsafa ya usafi ni afya na ya jamii. Ikiwa na afya njema tunaweza kujenga na kuimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja, hivyo kwa taifa kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana jeshi la polisi.